Chapewa kwa taarifa hiyo. Ukuaji wa sekta ya maendeleo ya miundombinu hapa nchini unatarajia kuvutia uzalishaji wa saruji kutokana na mahitaji makubwa ya bidhaa hiyo muhimu kwenye sekta ya ujenzi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu David Ramadhani.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kiwanda cha saruji Tanga PLC Bwana Patrick Rutabanzibwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa wanahisa wa kampuni hiyo amesema hali hiyo inaongeza ushindani miongoni mwa makampuni ya ndani kuzalisha bidhaa bora ili kukidhi mahitaji ya soko hilo. Amesema kiwanda hicho mwaka 2016 kimetengeneza faida shilingi bilioni 5.7 kabla ya kodi, ikiwa ni pungufu ya faida ya mwaka uliotangulia shilingi bilioni 8.7, hatua ambayo imechangiwa na ulipaji wa deni kuu lililotokana na upanuzi wa uwezo wa uzalishaji pamoja na ujenzi wa tanuru ya pili ya uzalishaji wa klinka.
Njia pekee ya kushindana kwenye soko kama hili kweli ni kuhakikisha kwamba gharama zako ziko chini iwezekanavyo, na hilo ni jambo linahitaji ushirikiano wa wafanyakazi wote, na ndio maana tunawathamini sana wafanyakazi wetu, kwa sababu wao ndio watakuwa na ubunifu wa namna ya kupunguza gharama na pia kutafuta njia bora za kufikisha saruji kwenye soko.
Kutokana na faida hiyo, kampuni hiyo imetangaza gawio la hisa kwa wanahisa la shilingi 80 kwa hisa, ikiwa ni shilingi 55 kwa hisa kutoka shilingi bilioni 3.5 na shilingi 25 kwa hisa, ikiwa ni gawio la mwisho kwa mwaka jana, na kufanya jumla ya gawio la shilingi 80 kwa hisa.